Wizara ya Elimu katika kaunti ya Kisii imetoa makataa ya siku 14 kwa uongozi wa shule ya Riambase eneo bunge la Bobasi kaunti hiyo ya Kisii kurekebisha hali katika shule hiyo kufuatia dalili za kuporomoka kwa ukuta wa madarasa. Na kama anavyoarifu Crispin Otieno, wizara hiyo inasisitiza kwamba huenda wanafunzi 408 wakapelekwa katika shule jirani iwapo hilo halitakuwa lenye kufanyika.
Ndiyo hali tunayokumbana nayo tunapowasili katika shule hii ya msingi ya Riambase. Wanafunzi hawa pamoja na walimu wao wakihofia usalama wao, kwani hali si hali katika shule hii.
Darasa 4 yamevunjika na huenda yakaanguka, na hivyo basi ndio sababu tunaona hii shule ina changamoto.
Kuta zikionyesha dalili ya kuporomoka hapa, walimu nao wakiwa na hofu ofisini, kwani hawajasazwa na hali hii.
Hii shule imekuwa hapa kwa miaka mingi, imekuwa vizuri. Vile wamesema nusu ya shule imeharibika, nusu ya watoto hawatakuwa na pahali pa kusomea. Kwa hivyo tunawasihi hata nyinyi mtuelezee vile tutasaidika.
Katika afisi ya yetu ya walimu ina pia changamoto, imevunjika na imekatika katika na iko na cracks nyingi.
Walipozuru shule hii, maafisa kutoka Wizara ya Elimu Kaunti ya Kisii walitoa makataa kwa uongozi wa shule hii kubadili hali, la sivyo watoto wahamishwe kwengine mara moja.
Mimi naomba usaidizi kwa hapa shule. Shule itafungwa hivi karibuni. Nasema ni nani atatusaidia? Ui!
Licha ya kuarifu viongozi mbalimbali kuhusu hali ya shule yapata miaka miwili iliyopita, hamna lolote kubwa ambalo limefanyika kubadilisha hali.
Hii shule tumejaribu kuuliza wenzetu watusaidie, wenye tulichagua hapa hawaonekani. Sasa imefikia wakati shule inaenda kufungwa. Vile tuko hapa saa hizi shule haitamaliza hata hiyo siku 14 wamesema, inaonekana shule itafungwa.
Huku serikali ikianzisha mchakato wa kukagua shule zote humu nchini, wenyeji hapa wanahisi ipo haja Waziri Magoha kuzuru maeneo haya angalau kutathmini hali.